Poa.
Unaitwa nani?
Haisam.
Haisam nani? Wewe una babako?
Haisam Saburi.
Haisam Saburi, umekuja kutazama mechi, kitu gani kimekuvuta leo?
Kwanza nimevutiwa na wachezaji wanavyocheza, walivyokuwa na morali wote, kusema kweli, yani leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi na amani bure.
Amani bure.
Yani na amani kabisa. Yani
Ulikuwa na hamu gani sasa kubwa sana ya kuja uwanjani?
mimi hamu yangu nilikuwa nataka tu nione wachezaji wangu walikuwa wanapocheza, nione kikosi changu bora ambacho kitatupa ushindi, ambacho tutaepuka na maneno tunayopata huko mtaani.
Naona unapata maneno.
Wewe nafikiri mchezo kweli kwa ndio wewe Topolo kila siku mara akishinda mara oh sijui mara kaenda dukani mara sijui tunaomba Simba, naomba unga robo, naomba unga Simba sijui. Naomba yani Simba ndo robo.
Unga robo anakuwa na maana gani?
Unga ule pale unga. Wakisema unga, naomba unga Simba manake unga robo. Unga Yanga, unga nusu. Sasa ndo nini sasa hivi jamani? Si ndikuletea tena amani hapa jamani. Hatuishi na amani kila muda ukitoka nje. Hilo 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 manake ndo nini sasa?
Kwenye mchezo wa leo nani kakuvutia zaidi?
Miquissone.
Kwa nini Miquissone?
Kwa sababu ndo mchezaji wangu pendwa.
Ndio unayempenda.
Toka hey, pamoja na Onana.
Kwa alivyorejea Simba ulifurahi vibaya mno.
Sana sana. Yaani mpaka nikamwambia mama bila kwenda uwanjani mimi sikai nyumbani.
Ukagoma kabisa.
Yaani niligoma, nilimwambia mama bila kwenda uwanjani mimi kumuona Miquissone sikai nyumbani.
Tukio gani limekuvuta zaidi hii leo uwanjani? Yamefanyika mengi, wasanii wameimba, wachezaji wamecheza, mechi mbalimbali zimechezwa. Kipi?
Kwanza nimependa alipoingia Alikiba. Kwanza kusema kweli mimi ni mshabiki wa Alikiba. Na alipoingia Alikiba, aisee nimefurahi sana. Katika Simba Day nilizokuja.